Mkutano wa leo ni mkutano ambao wamekusanyika wana wasanii mbalimbali hasa filamu, muziki na sanaa za maonyesho. Na nia na madhumuni ni kuja kuongelea kanuni kubwa kama mbili hivi. Moja ni kanuni ya mirabaha kwa kazi za muziki na filamu, na nyingine ni kanuni inaitwa resale rights kwa wale watu wa uchoraji na uchongaji, watu wa sanaa za maonyesho. Sanaa za maonyesho. Yeah.
Nadhani sheria hizi zilikuwa toka siku nyingi na nyinyi ambazo mlikuwa mnazitumia toka zamani. Nini kimefanya muweze kuzibadili na labda kuzipitia?
Sheria ipo siku nyingi na sheria imefanyiwa mabadiliko madogo. Mara ya mwisho sheria kufanyika mabadiliko ni mwaka 2000 nafikiri na mbili. Lakini tunachoongelea hapa ni kanuni katika sheria, na hii ni kanuni ya mirabaha, na ilishaanza kutayarishwa toka ilikuwa tayari toka mwaka 2003, lakini kulikuwa na upinzani mkali hasa kutoka kwenye media kuhusu kulipa huko. Kwa hiyo imeenda, pamekuwa na negotiations hizo za media na vyombo vingine vinavyotumia kazi za muziki, hatimaye ndio imekuja hii draft ya hizo regulation ambayo ndio sahihi. Sasa sisi kama wenye mali ndio tunaanza kuongea, je, hii kiwango kinafaa, hakifai na kadhalika. Ndio tunachofanya leo.
Okay. Leo mnachofanya ni kujadiliana nyinyi kama nyinyi, lakini watu wa media mmewahusisha kwa kiasi gani?
Watu wa media walishatoa na mapendekezo yao na nini. Kwa hiyo sasa hizi ndio tunatoa mapendekezo yetu kama sisi sanaa na COSOTA kwanza kubalance zile nani mbili na kuweza kuja kutoa regulation ya kwamba kitakuwa nini.
Okay. Ugumu katika hili huko wapi hasa?
Ugumu ni kwamba watu wa media hawajazoea kulipa mirabaha kwa sababu TBC au ambayo zamani ilikuwa inaitwa, siku hizi inaitwa TBC, lakini zamani ilikuwa inaitwa TBC pia, lakini wakati inaitwa Tanganyika Broadcasting, ilikuwa inalipa mirabaha. Imeendelea kulipa mirabaha mpaka mwaka 66, 65, 66 ikaacha kulipa mirabaha na ikawa ndio radio peke yake miaka yote mpaka mwanzoni mwa miaka ya 90. Kwa hiyo radio mpya zilivyokuja zilikuta utaratibu wa kutokulipa. Kwa hiyo toka mwaka 90 zimekuwa hazilipi. Kwa hiyo sasa hizi tukimwambia ulipe ndio ugomvi unapokuja hapo. Lakini dunia nzima vyombo vya utangazaji vinajua kabisa ni sasa wewe na gari unahitaji petroli. Sasa huwezi kusema mimi gari ninalo lakini petroli mnipeni bure. Haiwezekani. Na wote wanajua kwamba hiyo gari hilo kwa radio bila muziki na piga picha.
Labda nyinyi katika sanaa mmegundua inawapa faida kiasi gani au mapato ambayo wanapata kupitia mziki wenu ambao au unachezwa katika vyombo vya radio au TV au chombo chochote cha habari ambacho kinatumika kuburudisha watu. Wenyewe labda mmegundua wanapata faida sehemu gani, na nyinyi mapo hiyo faida ambayo wanaipata wao na nyinyi katika zile asilimia ambazo mmepanga kwenda kuwachaji?
Kwanza asilimia tulizochaji ni ndogo sana kutokana na faida zao. Na maka wanaweza kulipa asilimia au pesa kadiri mpaka wako vikundi tofauti. Kuna redio ya serikali ya kitaifa, kuna redio za kitaifa lakini za private, alafu kuna redio ambazo za kijamii, kuna redio za kiwilaya. Kwa hiyo kila moja ina nani yake. Lakini hiyo sisi kwa kweli hela hizo ni ndogo sana. Lakini tunachohitaji kwenye zile redio, kwa sababu tunahitaji information ya zile redio, kwa sababu kuna hela zingine zinakusanywa kutoka kwenye mabaa, kutoka kwenye mabasi, kutoka kwenye ndege, kutoka kwenye treni, kutoka kwenye mabenki, kutoka kila mtumiaji unakosikia mahala unapoingia unasikia muziki, zinaenda kukusanywa. Sasa kisha kusanywa huko zitagawiwa vipi? Ile information inayotoka kwenye redio ndio inakuja kukupa picha kwamba sasa hizi maarufu ni huyu, kwa hiyo kiwango chake hiki, huyu maarufu wake umekuwa hapa, huyu maarufu wake, kwa hiyo ndio anakuja kugawana hizo pesa zilizokusanywa nchi nzima, watu wanagawana kutokana na viwango vile.
Okay, ni sehemu gani ambazo hasa mmelenga kwenda kukusanya hizi tozo ambazo mnazijadili? Yes. Mirabaha.
Sehemu zote ambazo zinatumia kazi za muziki kwa biashara.
Okay, lakini kuna sehemu ambazo mnazitarget zaidi.
Tunazitarget zote, yani kama tumezisahau hapa tukizijua tu tunaziweka tena humo. Lakini tumezunguka karibu ni sehemu zile kubwa, mabaa, unafahamu, mahoteli, matamasha, maonyesho ya wanamuziki wenyewe, of course vyombo vya broadcasting vyote mpaka kwenye nani mitandao. Siku hizi tunajua kwamba kuna radio na TV za mitandao zinatumia muziki. Kuna hawa aggregators wanaokusanya muziki kwenda kusaidia wanamuziki kuuza kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna sehemu karibuni kadiri tulivyoweza kuchambua na kadiri tulivyoangalia na wenzetu nchi zingine, kwa sababu sio hadithi tumeanzia hapa, imekuwa lazima tuangalie na wenzetu wengine ambao tuko nao wanafanya nini, wanafanya nini, je, ile wanaofanya hiyo kwao sisi huko inafaa, na kuziangalia hii haifai na nini, nakuta angatengeneza kitu chetu cha Kitanzania.
Okay, tunafahamu Tanzania kuna wasanii wengi, kuna wengine wamesajiliwa kazi zao au wamejisajili wenyewe kama wasanii na wengine hawajasajiliwa. Hawa na wenyewe pia mmewaweka katika nani gani?
Hakuna jibu lolote dunia nzima. Kuna wasanii wa aina mbili, au umesajiliwa au unaitwa msanii asiyejulikana. Hiyo ndio inavyojulikana kwenye copyright. Kwa hiyo kinachotokea kwenye copyright ni kwamba muziki wote kama hivi sasa, unasema radio nini, Daa Mpya, radio Daa Mpya, unachukua leseni ya kupiga muziki mwaka mzima. Wewe unachopiga utapiga muziki wowote ule, wewe kuhusu kasajiliwa au hajasajiliwa. Lakini wakati ile pesa inapokuja, tunaangalia wale wanaokuja kuonekana wamesajiliwa, maana wanasajiliwa kidijitali. Kwa hiyo sasa, kwa mfano, na kutakuwa na mashine ambazo zina monitor na nyimbo gani imepigwa radio gani, imepigwa mara ngapi, na wimbo huo utakuja jina lake pale, John Kitime sijui nini nini.
Hizi mashine zinaenda kufungwa wapi?
Zishawahi kufungwa kabla, alafu wasanii wenyewe wakubwa maarufu wakapiga vita. Zilikuwa pale Kinondoni na zilikuwa zinaweza kumonitor radio zote, kila radio kwamba imepiga kitu gani. Na sasa hizi ni mazungumzo yanayoendelea kati ya TCRA na hiyo kampuni kuweza kuweka hiyo kampuni iweze kufanya kazi kabla ya mwezi Disemba.
Okay, kumbe kuna changamoto ambayo ipo kwa wasanii wakubwa, na wasanii wakubwa wamekuwa na ushawishi kwenye hizi redio. Mtafanikiwa kweli?
Sasa hizi unaongea na sheria, sasa hizi hatuongei na wasanii wakubwa, kwa sababu tushaona wamefanya mchezo mwingine wa ajabu. Kuna sehemu ambayo kwa mfano kulikuwa na kampuni ilikuwa inataka kulipa COSOTA, lakini msanii mmoja akaenda aingie mkataba na ile kampuni, ziwe nyimbo zake peke yake zinapigwa, kwa hiyo kiwango kinashuka. Sasa huo ni ubinafsi wa hali ya juu. Na wengi waliokuwa wanapiga vita wakati ule, palikuwa na mfumo fulani na mtu mmoja aliyekuwa amewashika, kwa hiyo ndio alikuwa ameshikilia, basi walikuwa wanaweza kugoma au bwana radio zisilipe, ambao wengi sasa wakati ule walikuwa maarufu, walikuwa wanagoma. Sasa hizi nyimbo zao hazinani, sasa nao wako huko wanasema bwana radio lazima zilipe. Kwa hiyo kuna hatari sana ukija kujiingia upande ule kule, uelewe superstar, kukaa juu kwenye superstar sio kitu cha Mungu mwenyewe ndio anajua. Wewe unaweza kaa mwaka mmoja, miwili, 10, afu baada ya hapo nyota yako ikapotea.
Mzee wangu, bado kazi mpya unatoa na bado zinaendelea kufanya vile vile.
Saa hizi tuna na bendi ambayo tunafanya mazoezi, inaitwa JFK Band, na ndio hivyo. Nategemea labda katika muda mfupi kama corona isipotokoronisha itatoka kitu kipya.
Muziki wa bendi unauonaje sasa kwa upande wenu?
Kivipi yani? Maana muziki wa bendi uko ni kama vile kusema muziki wa Bongo Flava.
Tunafahamu muziki wa bendi zamani ulikuwa unafanya vizuri sana na asilimia kubwa ya Watanzania wengi walikuwa wanaupenda, hata watoto wadogo, vijana, ulikuwa unachukua kila rika. Labda kwa upande wa sasa hivi, kwa nini muziki wa bendi umekuwa sio, yani hauchukui rika zote kama ilivyokuwa zamani?
Mimi nadhani hapo hujafanya utafiti, kwa sababu wanamuziki wengi wanaopiga bendi ni vijana wa umri kama wako. Ni kwamba tu sijui kwa nini watu wa Bongo Flava wanasema muziki wa kizazi kipya, lakini wanaopiga dance sasa zote kizazi kipya hicho cha Bongo Flava, lakini muziki tofauti. Naona sema tu sipendelei nao wanavyopiga, lakini tena nasema hiki ni kizazi kingine, sio kizazi changu. Kwa hiyo wana muziki wao tofauti na muziki wangu. Kwa hata kwenye kila muziki, hata kwenye ngoma za ukienda kijijini kule wanaopiga ngoma nao cheza nao kizazi kipya, lakini hawaitwi kizazi kipya mpaka upige Bongo Flava. Ndio kitu kinachonichekesha. Lakini otherwise kama ni kizazi kipya, kote kuna vizazi vipya. Sio kwamba ule muziki wanapiga wazee, wazee wachache kweli wanapiga madansi siku hizi. Asilimia kubwa ni kizazi chenu. Kwa hiyo ukisema hawapendi nitakushangaa. Ina maana kwamba wewe tafuta Jumamosi moja zunguka kwenye mabaa hapa wote kwenye ambapo alafu utajua kama wanapendwa au hawapendi.
Labda tungesema muziki wa dansi, eh?
Ndio huo naokuambia. Muziki wa dance, nenda kwenye baa ziko leo Ijumaa ukija Kimara Korogwe, mimi nakaa karibu na Kimara, kuna baa zinafuatana hivi. Zote zina bendi. Hii hapa ina bendi anapiga Pentagon, nani baa ya pili anapiga James Jose Mara, unatembea tu wa 10 wako Tukuyu nani, na zote zina watu. Na hao wote ni vijana. Sasa wanakuja kusema ule muziki haupendi au upunguza, ni perception tu fulani, lakini otherwise muziki bado watu wa bendi wanaendelea tu kuishi vizuri tu, lakini kizazi chao. Maana ukisikia kusema wazee kama nyie, of course tumepungua.
Neno lako basi kwa wasanii ambao wanachipukia na wale ambao wana ndoto za kuwa wasanii wakubwa kama nyinyi ambao
Moja, nafasi iko kubwa sana, ila tatizo ni kwamba media mna vituko vyenu, kwa sababu media ni kama umeenda kwenye mchezo wa kuigiza alafu pana jukwaa alafu kuna pazia. Unaona, huko nyuma kwenye pazia kuna vituko vingi sana, lakini media huwa mnaangalia, unaambia enjoy, ndio namuonyesha huyu ndio mkali kuliko wote, lakini wengine wote wamefunga pazia. Kwa hiyo kuna problem ya media kuonyesha nani Kuonyesha ile wazi. Kwa hiyo sasa of course kuna hizi teknolojia mpya kama YouTube zinawaruhusu watu wengine watoke. Kuna miziki mingi kweli iko kwenye YouTube, kwenye radio haipigwi. Sasa hizi hapa nikitunga wimbo kuhusu corona nitapata tabu kweli upigwe kwenye radio gani? Lakini nikitunga wimbo nilifumaniwa na uhakika kabisa radio zote zitaupigwa. Kwa hiyo sasa pia na wale walioshikilia ile media industry tena nao ni kama wale wasanii wenyewe, ndio maana unaweza kukuta nyimbo za matusi zinapigwa, yani haimshtui yule anayepiga kwamba hivi nyimbo, maana unakuta pengine mamake ndio mmoja wapo wale wanacheza na madera wanajifunua. Kwa hiyo matusi hayaoni.
Lakini labda ni kutokana na kizazi chenyewe kinataka hivyo, uweze kuimba tena nyimbo ambazo zinaelimisha, wakati watu wanataka nyimbo ambazo zinaburudisha zaidi na
Tena unasema vizuri kabisa, ndio maana nakwambia tatizo hicho kizazi, mama hao ndio wale wanaendaga na mgarazi. Sasa mama namna ya kumwaga razi mtoto wake unafikiri atakuwa anapenda kitu gani? Mwana saizi yani ni kawaida kabisa kwa magazeti, oh, mwanamke anajitoka, oh, nimepata ninachotafuta mimi ni kupata mimba. Na kweli akipata mimba media inamshangilia, fulani kapata mimba na nini, hatimaye dini zote zinasema huwezi kupata mimba kabla ya ndoa. Lakini unakuta jamii inashangilia huyu kupata mimba kabla ya ndoa. Na kwa hiyo huko wanafanya sherehe na wanaonyesha sijui nini baby shower nini, yani kila kitu kinaendelea kama yani hakuna tatizo. Lakini mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, kuna mwanamke mmoja alipata mimba shuleni akaenda kujinyonga. Maana alikuwa anafikiria kitakachotokea huko nyumbani na aibu atakayoitoa pale kwa wazazi wake kwamba mtoto wenu kapata mimba. Kwa hiyo sasa problem yake ni kwamba kuanzia wazazi hapa ni tatizo, na ndio maana wanakuwa na watoto ambao ni matatizo. Na hicho kizazi kinachozaliwa sasa cha mtoto asiye na baba au anakuwa ana baba watatu wanagombania, hicho kitakapokuwa ndio moto wake mtauona. Tafadhali nitakuwa
nini, au sanaa imeelekezwa katika biashara zaidi.
na malezi. Haihusiani na sanaa. Ni malezi ambayo yanaweza kufanya wewe mimi na wewe tuanze kutukana matusi. Hapa kama hivi sasa tunajua tunaongea, watatuangalia watu kwa mamilioni. Naanza kuongea lugha chafu. Ina maana malezi yangu ndio tatizo au akili yangu.
Asante sana Mzee Kitimba.
Haya, asante.